Karibu tupitie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali hii leo. Nini ambacho kimeandikwa?
Naam, sasa tuanze na ukurasa wa mbele wa magazeti mbalimbali. Tuangalie leo tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2023 ni yapi ambayo yamechukua uzito katika kurasa mbalimbali za magazeti. Tuanze na gazeti la Mwananchi ambalo linaandika Operation 255 plus 255 225 plus 225 Operation plus 225 katiba mpya moto. Ni mkakati mpya wa Chadema kudai katiba mpya kuzinduliwa Kigoma. Mbowe kuwaongoza viongozi wote. Lissu anguruma kwa Ndugai, amshtakia kwa wapiga kura wake. Tapata zaidi hapo kwa kina kuhusiana na joto la kupata katiba mpya ambalo linazidi kushika kasi. Tayari Rais Samia Suluhu Hassan ameshaelekeza baadhi ya mamlaka zinazohusika kuharakisha mchakato wenyewe, na tumemsikia pia muda mfupi uliopita Jaji Francis Mutungi akisema kwamba mchakato umeanza na jambo linalofanyika ni kushirikisha zaidi wananchi. Rungu la kelele latua kwa baa maarufu Dar es Salaam, na tumeona sio Dar es Salaam peke yake, kule Dodoma, halikadhalika Mwanza.
Dodoma, Mwanza
Kwa hiyo bana, kama unamiliki baa kabla rungu la NEMC alija kushukia, basi hakikisha kwamba kelele unazidhibiti, kama ni kuweka soundproof ama kuweka kiwango ile volume iwe hiki kiwango kile cha 40 ndio kiwango ambacho kimewekwa na usisumbue watu wanashindwa kulala, watu wengine wagonjwa wanashindwa kupumzika vizuri kwa sababu ya kelele.
zinadhibitiwa.
Umeona, nimecheka sana dada mmoja anasema bana, mziki unapigwa hapa mtaani mpaka mabati yanatikisika. Sasa imekuwa changamoto kweli kweli na imekuwa ni adha kwa wananchi, na operation hiyo imekuwa ikifanyika hivi sasa na lakini mimi kilio changu ni kwamba isiwe kuna mtu asije akaonewa katika hili. Kwa hiyo na bila shaka mamlaka hizi zitaliangalia hilo kwa kina na namna ambavyo sheria inaelekeza.
Naam, sambamba na hilo yapo mengi yaliyoandikwa ikiwemo bajeti kilimo yazidi kupaa, Bashe yataja maeneo nyeti, na miongoni mwa yale ambayo yalizungumzwa ni pamoja na upatikanaji wa mbolea lakini kuongeza pia idadi ya watu ambao wanashiriki katika kilimo.
Ndio. Kabisa. Mwaka wa fedha uliopita ilikuwa ni takriban bilioni 700, lakini sasa hivi imekuwa ni bilioni 900, ongezeko la zaidi ya asilimia 29 la bajeti iliyopita. Na kimsingi ukiangalia bajeti iliyopita ilikuwa ni ongezeko la takriban asilimia 300 ya bajeti ile ya mwaka mwingine uliopita. Nazungumzia mwaka 2021/22. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kumekuwa na mkakati wa makusudi kabisa wa kuinua kilimo, sekta ambayo inaajiri zaidi ya asilimia 60 ya Watanzania, na tumeona pia mipango ya kusaidia idadi kubwa ya Watanzania ambao ni vijana kuingia katika kilimo kupitia mpango wa BBT.
BBT.
Kwa hiyo na mwaka jana pia kuhusiana na mbolea ya ruzuku asilimia takriban 20, bilioni 150 zilitengwa kwa ajili ya kutoa ruzuku kwenye mbolea. Kwa hiyo naona kabisa mabadiliko kwamba kwa mwaka uliopita na sasa hivi kwa ongezeko hili bila shaka mambo yatakuwa mazuri zaidi. Naam.
Japo bado changamoto zipo, mfano katika upatikanaji wa mbolea kuna baadhi ya maeneo kulikuwa na changamoto hiyo, lakini tunategemea pia jitihada hizo zitaboresha mazingira.
Naam. Kabisa.
Sakata Tanga Cement bado la chemka, na happy birthday Mzee Ali Hassan Mwinyi jana akiwa ametimiza miaka 98.
Naam. Tunamtakia umri mrefu zaidi. Tukiachana hiyo tuangalie sasa, kuna mtu mmoja akasema na mimi namwomba Mungu inshallah anipatie umri mrefu. Nikamwambia kuna mambo inabidi uache bwana, achana mambo ya vilevi hivi. Acha kula kula tu ovyo ovyo, kula vizuri, fanya mazoezi, achana na mambo ya vilevi. Basi utafikia huko inshallah.
Na Mzee Mwinyi aliwahi kunukuliwa wakati fulani alizungumza, nadhani alivyokuwa anazindua kitabu chake cha Mzee Ruksa, Safari ya Maisha Yangu, akasema maisha ni safari, kwa hivyo jitahidi kuwa simulizi nzuri, kitu kama hicho, hadithi nzuri.
Ndio. Naam. Kuwa hadithi nzuri. Naam.
Sasa kama ukataka kuishi kwako, unataka kuwa hadithi nzuri, basi hata matendo yaanze kubadilika.
Kabisa, matendo yako ya mazuri. Na hiyo pia inawezekana ni jambo ambalo linaweza kusaidia kuishi umri mrefu, kwa sababu watu ukiishi vizuri na watu, ukiwatendea watu mema, wanakuombea mambo mazuri na wewe unaendelea kuwepo.
Sasa ukiwa hadithi mbaya ambayo itakuwa tofauti.
Watu wanakuwa wanang'ata vidole tu. Haya, tuangalie Nipashe Kilimo.
Chang'ara tena, Bashe bungeni, bajeti pana, nyumba 4,000 za maafisa ugani, mazito matano ya kisekta yaja zaidi katika ukurasa wa pili, na jambo ambalo tumetoka kulizungumza muda mfupi uliopita, operation ya NEMC ya songa mbele, kelele kwenye nyumba za ibada, na bila shaka eneo lingine la kudhibiti ni hili mbali na hizi nyumba, sehemu za starehe, lakini hata kwenye nyumba za ibada tumeona malalamiko baadhi ya sehemu, wananchi wakilalamika kwamba kumekuwa na kelele. RC asema dampo pekee Dar es Salaam limeelemewa. Sasa hii itakuwaje sasa?
Na kwa wakati huu ambapo ripoti ya Wizara ya Afya hivi karibuni ilitoka kuhusiana na kipindupindu
Kuibuka kwa kipindupindu. Kwa ni muhimu sasa yajengwe, yatengenezwe mengine mengi zaidi, tusiwe na tutategemea dampo moja. Kwa nini itegemewe moja?
Mkoa ambao pia una idadi kubwa ya watu ama wakazi ukilinganisha na wengine.
Haya, tuangalie ukurasa mwingine baada ya ukurasa huu.
Lakini kuna habari pale kuhusiana na usafiri na adha. Umeona kuna picha ndogo ikionyesha watu wanapanda kupitia dirishani. Adha hiyo pia ikiwa inaonekana katika baadhi ya maeneo na imekuwa ni changamoto katika usafiri.
Kabisa kabisa. Imekuwa kupanda siti kwa mfano kwenye mwendokasi inabidi uwe mpambanaji.
Na wengine unajua wanafanyaje? Wanagombania alafu wewe unamlipa ili umtoe kwenye siti.
Kama unataka kuketi.
Haya, Habari Leo kubwa, vipaumbele vitano, mikakati 26 kukuza kilimo. Bashe atangaza sheria ya kilimo kukamilishwa na mauzo ya mazao nje yaongezeka. Taarifa nyingine anasema mwekezaji saruji Tanga kuwekeza bilioni 942. Samia aongeza miaka 10 malipo nyumba Magomeni Kota. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wamehamia umeongezewa tena kipindi cha miaka 10 kulipa kidogo kidogo. Serikali yataja faida safari za ATCL China, thamani ya mauzo bidhaa za Tanzania katika jumuiya ya Afrika Mashariki yaongezeka. SADC kukabili vikundi vinavyopigana DRC, na Mzee Mwinyi atimiza miaka 98, Samia amtakia heri.
Na kuhusiana na hiyo, kuhusiana na SADC, kuna mkutano wa dharura unaendelea kule Windhoek, Namibia, ambapo Rais Samia Suluhu Hassan, Rais Matamela Cyril Ramaphosa pamoja na Hage Geingob wa Namibia pamoja na viongozi wengine wa nchi hizi za kusini mwa Afrika wanakutana kwa ajili ya kujadili kuhusiana na amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuangalie sasa ukurasa mwingine tuone kuna nini. Majira inaandika mtifuano sakata la Tanga Cement. Ni habari nyingine hapo. Samia awaongezea miaka 10 wakazi wa Magomeni Kota. Jumuiya ya CCM inatakiwa kujiimarisha kiuchumi. Wenye mkono mrefu Korogwe waonywa. Mtu mwenye mkono mrefu Mwaka mmoja wa Royal Tour na mageuzi ya Samia sekta ya utalii Tanzania. Bajeti ya Wizara ya Kilimo yazidi kupaa. DC asisitiza wananchi wasomewe mapato na matumizi. Miili 400 yaopolewa katika matope kule Kongo.
Tumalize na gazeti baada ya Majira, tumalize na gazeti la Uhuru. Fursa tele wanawake, vijana, kilimo, biashara. Rais Samia aibua shangwe wakazi 644 Magomeni Kota. Serikali kuimarisha uzalishaji miwa na ngano, na ajira milioni 8 vijana za tengwa sekta ya kilimo. Mengine utapata katika gazeti hilo la Uhuru. Kuna mkono wa birika, kuna mkono mrefu, sijui mkono gani mwingine.
Azam TV, burudani kwa wote.